Sasa baada ya Diamond Platnumz kukatazwa na Mr. Abdul kulitumia jina lake kwenye mambo yake ya ukoo, mikataba, pesa na vitu vingine, inawezekana Nasibu amemuelewa hivi, kwa sababu tunaona kuna kipicha hapa ambacho kinatembea tembea sana. Platnumz Diamond ameonekana kama kuna mkataba alikuwa na usaini hivi na hajatumia majina ambayo alikuwa anayatumia, yani Nasibu Abdul. Unajua mara nyingi kwenye mikataba hatutumia majina yetu AKA, yani huwezi kukuta kwenye mkataba mimi nimejaza Samba sijui nini. Kwenye mikataba tunajazaga yale majina yetu yale au vipi? Lakini Platnumz ameonekana anatumia jina ambalo ni la kisanii. Yani saizi kwenye mikataba ni kama jamaa anatumia DP au vipi bana, Diamond Platnumz au vipi bana. So watu wanajiuliza imekuwaje, na huenda ye mwenyewe ameamua kutumia jina hili kwa sababu unaruhusiwa kuchange ukoo bana. Anaweza akaapa tu kwamba kuanzia leo mimi sio Nyange wala mimi sio Abdul, mimi ni Platnumz au vipi bana, na mambo yakaenda hivyo na watu wakamuelewa, kwa sababu mambo ya kugombania gombania wazee haya bana na kwa si kitu. So kina Nyange bana wanapata wasiwasi sana, huyu jamaa asije akatukataa hivi. Lakini naona kwenye mikataba jamaa anatumia bado jina lake Diamond Platnumz, sasa hivi ndo anaitumia hilo, hatumii tena Abdul, na kuna mikanganyiko mingi inaendelea sana mpaka sasa hivi watu hawajaweka wazi. Juzi kati kulikuwa na conference na kuna mtu alihoji kuhusiana na Platnumz kutumia jina la Nyange, au alikuwa anauliza ubini gani atautumia, yani jina lipi la ukoo ambalo anaishi nalo sasa hivi, na Platnumz japokuwa kutoa jibu alionekana kutokupendezewa na hapendi inaonekana kuongelea kabisa hizi story za ukoo wake ama kuhusiana na kina Nyange ama kina Abdul. So mpaka sasa hivi mimi niwaambie tu kwamba kina Nyange bana bado jamaa haja confirm kama ni mwenzenu ama sio mwenzenu, japokuwa bi mkubwa ama mama yake mzazi amekiri kwamba Platnumz si Abdul ila ni Nyange, na alitumia Abdul kwa sababu mzee mwenyewe alikubali kwenda naye kliniki kufungua kadi na akaamua kuandika jina lake, lakini jamaa si Abdul tena. Na sasa hivi so nimeona hapa kuna comment ama kuna caption ambayo nimepita nayo hapa inamhusu Platnumz, na kuna mtu anauliza hapa, du, sasa hivi hata kwenye mikataba yetu tunatumia jina la kisanii, hatari sana. So unaona kama Platnumz bwana hayuko tayari kwa sasa hivi kuwaweka ukoo wake ni upi, kwa sababu sasa hivi itafikia kipindi kama atakuwa anajaribiwa hivi kuna watu watakuwa wanampa mikataba afu anasubiri ajaze pale chini majina yake matatu afu aone ataandika vipi. Hutaamini utakapoona ameandika Platnumz, Diamond, WCB na vitu vingine. Yani ataamua tu kwamba huu ndio ukoo wangu sasa hivi, na cha kumfanya hamna, kwa sababu atakuwa ameamua pia kuzitumia hizi jina, na akiapa mahakamani basi inaruhusiwa yeye kubaki na hili jina bana. Na naamini hamna kinachoshindikana chini ya jua. Platnumz ana akili nyingi sana mtazamaji, kuliko ambavyo wewe unaweza ukamfikiria. Naamini mengi yata happen sana mwaka huu kwa upande wa WCB na upande wa Platnumz. Tuendelee kusubiri ukoo tutawekwa wazi siku kadhaa zinazofuata hapa mbele. Naamini kila kitu kitakuwa hadharani na tutajua tu kama jamani Nyange ama ni Abdul, kama ambavyo hajataka kutuchana ama kutuweka wazi mpaka sasa hivi yeye ni nani na kwa nini hataki kutuonyesha ama kukubali. Na alisema kama atafanya interview siku za hivi karibuni, nafikiri itakuwa ni Wasafi FM, kuhusiana na ukoo wake ambao atautumia kuanzia hivi sasa siku za hivi karibuni. Na sidhani kama jamaa atakubali kwamba yeye ni Nyange ama ni Abdul. Naamini Platnumz ana akili nyingi sana mtazamaji. Watu wengi mnasubiri kujua hili na yeye anajua. So tuendelee kusubiri wale wenzangu na mimi naamini watu tunawashwa hatari kujua jamaa ni Nyange ama Abdul au vipi bana. Platnumz usitucheleweshe sana brother, kwa sababu tunasubiri kulijua hili. Kama mikataba sasa hivi tunajaza majina yetu ya kisanii, sijui inakaaje kaje. Mtazamaji, kwa upande wako sijui unaichukulia vipi kwa sasa hivi kuona Platnumz anatumia majina yake ya kisanii kwenye mikataba yake, sijui unaiweka vipi kwa upande wako, lakini mimi naamini huenda jamaa mpaka sasa hivi hayuko tayari kutumia ukoo wa Abdul ama Nyange, kwa sababu kama mtoto pia anakuwa na confuse. Licha ya kwamba tunaamini Diamond hizi story alikuwa anajua toka zamani, huenda sasa hivi hajataka ziwe hadharani sana, kwa sababu kuanza kutafutana na ndugu wapya tena sasa hivi kina Nyange itakuwa shida hatari. Angejaza tu kwenye mkataba wake Nyange pale, kila mtu angesema ehe, hii ndio tulikuwa tunaisubiri. Na kina Nyange naamini mna kiu sana bana, tuwe wapole jamaa, muda wote anaweza akaconfirm. Mimi naitwa Sava, hii Ni Gospel Unlock, na endelea kusubscribe, kucomment hapo chini, itakuwa bora zaidi.